Ikiwa ni jioni kwa mara ya kwanza, manake yajayo ni neema tupu na burudani endelevu na tabasamu endelevu linakwenda kufanyika. Tumeitana hapa ili kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini wa kutuanzishia safari yetu atakuwa ni Kaimu Katibu Mkuu Bwana Haji Mfikirwa, ambaye yeye ataianza. Baada ya hapo tutaendelea na mengine ambayo yanatuweka hapa kwa jioni ya leo. Karibu sana Haji Mfikirwa, unaweza kuendelea.
Asante sana wanahabari kwa kuweza kufika katika shughuli yetu hii leo jioni. Tumetoa tangazo sio muda mrefu sana, lakini mmeweza kujitokeza kwa wingi, kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Tunawashukuru pia wenzetu wa Azam TV kwa kuendelea kutuunga mkono katika safari hii ya kuwahabarisha wananchi, hususan wapenzi wa soka na mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga. Leo hii kama nilivyosema, ndugu yetu Banudas, tumekutana hapa kwa vyote tuna jambo la kuweza kulizungumza na kulifikisha kwa jamii. Nichukue fursa hii kusema kwamba kama mnavyofahamu tuko katika wiki ya wananchi. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za wiki ya wananchi ambayo inafanyika kote nchini, lakini tukitambua kwamba tarehe 29 siku ya Jumapili itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Na kama tunavyofahamu, siku hiyo ndio siku kubwa katika wiki ya wananchi. Nini kitafanyika katika siku hiyo? Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tutakuwa na tukio kubwa la utambulisho wa wachezaji wetu wote, kikosi kamili cha klabu ya Yanga ambacho kitashiriki katika mashindano mbalimbali msimu ujao. Kwa hiyo ni fursa pekee na adhimu ya watu wote kuhudhuria na kufahamu kikosi kamili cha klabu ya Yanga. Yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa mengi, lakini finali au mzizi wa fitna ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na tukio hilo, lakini pia kutakuwa na burudani mbalimbali za muziki kutoka kwa wasanii wa nje na wasanii wa ndani. Pia katika eneo hilo kutakuwa na surprise kubwa. Kwa hiyo ni siku ambayo ukiitazama imesheheni matukio mengi sana ambayo mtu asingependa kuyakosa. Kwa hiyo ni wasihi wanachama, wapenzi, washabiki na yeyote yule ambaye ni mpenda burudani basi aweze kuhudhuria siku ya tarehe 29. Tiketi kwa ajili ya tukio hilo zime